Mambo vipi mdau wa Ochu Brand kutokea hapa YouTube channel, na tunaomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa muda mrefu sana, kutokutoa chochote habari yoyote vile kutokana na matatizo ya akaunti yetu. Hivi sasa imerudi, pia tunaweza tukasema back to back kwa story zote za michezo na mastori zaidi ya kibongo zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa big story ambayo naweza nikakuletea leo ni big story ambayo inamhusu Feisal Salum Toto kutokea Azam. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Young Africans. Baada hapo alienda kusaini mkataba na Azam Sports Club, ambao kwa sasa dirisha kubwa ambalo linaenda kufunguliwa ambalo linamhusisha kwenda katika viunga vya Simba pamoja na Young Africans. Young Africans anarudi nyumbani, Simba Sports Club ni makao yake mapya ambayo anategemea kwenda kuyaanza. Sasa issue ipo hivi, Young Africans kipindi ambapo wanamuuza Feisal Salum Toto kwenda Azam, kuna mkataba waliandikishiana. Mkataba mmoja wapo ulikuwa ni kuwa Azam hawaruhusiwi kumuuza Feisal Salum Toto kwenda timu ya Simba Sports Club, ambapo hawa ni wapinzani na ni watani pia. Kwa hiyo katika swala la kuuziana wachezaji inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo mkataba ambao ulisainiwa ni kama hivyo. Kama ikitokea Azam watamuuza Feisal Salum Toto kwenda Simba, basi Azam watahitajika kulipa bilioni 1 kwa ajili ya Feisal kwenda Simba kutokana na makubaliano ambayo waliandikishana. Kwa hiyo kwa sasa deals zipo mbili, Simba pamoja na Yanga. Kwa siku kama mbili au tatu zilizopita Yanga wametoka kuweka kikao na kambi ya Feisal Salum Toto, ambapo ofa ambayo ipo mezani kwa Yanga imekuwa ni shilingi milioni 750 kama kawaida, kama mwanzo, pamoja na mshahara wa shilingi milioni 40 kwa mwezi. Lakini pia Yanga wameweza kuongeza kuwa wataweza kumtengenezea mazingira ya nyumba pamoja na malazi pamoja na gari za kifahari ambazo ataweza kuzitumia. Sasa Simba pia wameweza kuonana na kambi ya Feisal Salum Toto, ambapo tajiri mwenyewe Mo ameweka shilingi milioni 800 mezani na mkataba wa mshahara ambao atamlipa kwa shilingi milioni 50 kwa mwezi. Umeelewa bwana, pamoja na nyumba na gari. Umeona kizuizi kipo wapi kwa Feisal Salum Toto? Feisal ana matamanio ya kurudi Yanga na ameonyesha kila sababu za kutamani kurudi Yanga, lakini kizuizi inakuja kwa mama mzazi. Mama mzazi mwenyewe atamani kuwa mwanaye harudi katika klabu ile ambayo ilimfanyia manyanyaso katika uhamisho wake wa kwenda Azam. Sasa mama yeye anahitaji mwanaye asaini Simba na mtoto matamanio yapo Yanga. Kipi ambacho kinaweza kikatokea? Lakini Young Africans wanajiamini kuwa kupata faida kwa Feisal hata kama ataenda Simba, na hii yote inaweza kawa ni chokochoko tu ambazo Yanga wameweza kuziweka ili kusudi kupata faida hiyo pia, ambapo wanaamini kuwa Simba lazima watakuwa wanamhitaji Feisal na wao wenyewe ili wapate faida inabidi na wao waweke deals mezani ili kusudi kuleta competition za usajili huo. Ila kivyovyote Yanga lazima wapate faida ya Feisal Salum Toto, aende Simba walipo bilioni 1 au haje Yanga, harudi Yanga. Lakini pia ili kujiondoa kwenye iko kitengo cha Yanga kupata faida ya bilioni 1, inabidi Azam wamuuze timu nyingine yoyote, alafu Simba ndo aende wakamsajili Feisal Salum Toto. Je, itawezekana swala kama hilo? Ni ngumu pia. Lakini pia vilabu tofauti tofauti vimeleta hofu mezani. Kaizer Chiefs, umenelewa bwana, kuna Pyramids nao wapo mezani pia, Wydad nao waliweka ofa, lakini kwa sasa wamejiondoa baada ya kupata saini ya Aziz Ki Stefan, umenelewa bwana. Sasa Yanga wanamuhitaji sana Feisal kwa sababu ya kuziba pengo la Stephane Aziz Ki ambaye ameondoka ameelekea Wydad Casablanca kule Morocco, umenelewa bwana. Kwa hiyo lazima watafute mbadala. Mbadala ambayo wamemuona ni kumrudisha kijana wao katika viunga vya Jangwani.
Lakini pia Mo Dewji tajiri ameweka kizuizi na yeye hana muhitaji pia, maana kocha wa Simba alihitaji namba 10 mzawa ambaye anatokea hapa hapa Tanzania, na namba 10 mzawa ambayo inafanya vizuri zaidi amna zaidi ya Feisal. Lakini pia Azam pia wameonyesha nia kuendelea kumuhitaji mchezaji wao ambao nao wamemwekea ofa tu ambao watamlipa milioni 40 na nyongeza ya maslahi mbalimbali za mchezaji huyo. Kwa hiyo Feisal anahitaji kuchagua, lakini Feisal kwa sasa kwa ajili kashakuwa mchezaji mkubwa anahitaji kwenda kucheza kimataifa ili kusudi kushine zaidi. Kwa hiyo ofa ambayo zipo mezani hawezi kuiacha hata moja. Walio wengi na vyanzo vya chini kabisa ambavyo vinasema kuwa Feisal yupo tayari kurudi Yanga na hilo dili lipo open na kijana amekubali kurudi nyumbani na pia yupo tayari kuichezea timu yake ya zamani ya Young Africans. Na ni kweli akienda Yanga anaweza akapata ufalme fulani wa uchezaji kwa sababu pale namba 10 imeondoka, kwa hiyo yeye anahitaji ufalme pale. Akienda Simba ufalme anaweza akaupata, pia anaweza akaupoteza. Kwa hiyo akili kwa kichwa, akili ipo kichwani mwake. Nini ambacho unaweza kutoa maoni yako? Dondosha comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini katika channel yetu ya Ochu Brand. Tumewaambia tumerudi back to back, mastori kibao, tunawaletea michezo, music na movie kibao zitakuwepo hapa. Karibu sana.